Kila siku tunapata shida katika dunia hii. Mweleze Yesu atasikia wakati wa maombi. Kila siku tunapata shida katika dunia hii. Mweleze Yesu atasikia wakati wa maombi. Saa ya heri ni ya maombi, atakuwa karibu. Saa ya heri ni ya maombi, ongea naye Bwana. Saa ya heri ni ya maombi, atakuwa karibu. Saa ya heri ni ya maombi, ongea naye Bwana. Asubuhi unapoamka, je, wamshukuru Bwana? Usife moyo, mweleze yote wakati wa maombi. Asubuhi unapoamka, je, wamshukuru Bwana? Usife moyo, mweleze yote wakati wa maombi. Saa ya heri ni ya maombi, atakuwa karibu. Saa ya heri ni ya maombi, ongea naye Bwana. Saa ya heri ni ya maombi, atakuwa karibu. Saa ya heri ni ya maombi, ongea naye Bwana. Ahadi yake ni ya hakika, sitawacha kamwe. Japo safari yafika mwisho, mwambie kwa maombi. Ahadi yake ni ya hakika, sitawacha kamwe. Japo safari yafika mwisho, mwambie kwa maombi. Saa ya heri ni ya maombi, atakuwa karibu. Saa ya heri ni ya maombi, ongea naye Bwana. Saa ya heri ni ya maombi, atakuwa karibu. Saa ya heri ni ya maombi, ongea naye Bwana. Saa ya heri ni ya maombi, atakuwa karibu. Saa ya heri ni Heri ya maombi atakuwa karibu. Saa ya heri ya maombi, ongea naye Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana koro yame nying Yesu.
Au ni saba hewani kwa jina la Yesu.
Amen. Yienauru mondo mi agone Nyasaye erokamano
Mniruhusu nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu
momiyowa nafas kendo mondo wachungi.
ambaye ametufanya tumeamka tena.
Tok gone Nyasaye erokamano, yienauru a recognize ni waya ni e chokruok.
Tena mniruhusu nitambue uwepo wa shangazi yangu kwenye mkutano.
Mama Rosa Kiyuka.
Mama Rosa Kiyuka
Mano waya masie.
ni shangazi yangu kabisa.
Ji adi marwake?
Wangapi wanamkaribisha?
Amen.
Asante.
Nyasaye obed kodu.
Mungu awe nanyi.
Akwaya erokamano kuom wer mong'ith mar maombi.
Asante kwaya kwa wimbo ulio nadhifu ya maombi.
Kendo wago erokamano kuom wende mag pak mwayudo koa Kadongo kod Saume.
Tena shukrani kwa nyimbo za sifa ambazo tutapata kutoka kwa kwaya Kadongo pamoja na Saume.
E yo makende ahinya yienauru a recognize welo wetena bende nying Yesu.
Kwa njia ya kipekee nitambue uwepo wa wageni wenza katika jina la Yesu.
Kato yienauru mondo apuo jo Saume kuom biro e namba maber.
Tena mniruhusu nipongeze wana Saume kwa kuhudhuria kwa namba ulio sawa.
Nyasaye mad gwedhu duto e nying Yesu.
Mungu awabariki nyote katika jina la Yesu.
Tok wacho mago yienauru koro ayal.
Baada ya kutambua hayo, basi mniruhusu nihubiri.
To kapok ayal ago erokamano ne ofis mar station
Kabla sijahubiri, shukrani kwa ofisi ya station
ma obiro kendo osemosowa
ambao wameshakuja wametupa salamu.
kendo giseringo gidhi.
Tena wameshatoka na kwenda.
Mano nyaka gitim, Nyasaye mad gwedhi.
Ni heri wafanye hivyo, Mungu apate kuwabariki.
Yienauru e yo makende ahinya koro ayal ma kawuono.
Kwa njia ya kipekee mniruhusu nitoe mahubiri ya leo.
Wabiro tiyo kod wes 42 mar buk mar Mariko.
Tutatumia aya ndogo 44 ya Mariko 10.
Mar Mariko 10.
Ya Mariko 10.
Thuon wach wacho ni tiyo gi loch kod teko e yo marach.
Mada inasema ya kwamba kutumia mamlaka na nguvu kwa njia isiyostahili.
Kwang'iyo loch ma Yesu owuoyo kuome,
Tukiangalia uongozi ambao Yesu ameuzungumzia,
to jopuonjre motieko wuotho godo kuom higni 3.5
wanafunzi ambao walimaliza kutembea na wao kwa miaka 3.5
ne ok ong'eyo gima nokelo Yesu e piny.
hawakujua yaliyomleta Yesu ulimwenguni.
Be emomiyo Johana kod Jakobo
Ndiposa Yohane na Yakobo
gigo mbaka kendgi ji ariyo.
wachapa gumzo miongoni mwao wawili.
Gin nyithind ng'ato achiel, nyithind Zebedi.
Ni watoto wa mtu mmoja Zebedayo.
Gigoyo mbaka e chunygi to gipenjore niya,
Wanaongea kivyao kisha wanajiuliza,
ere gimomiyo wanyalo wuotho gi japuonj to ok wang'eyo gima wadhi yudo?
mbona tutembee na mwalimu pasipo kujua kile ambacho tutapata?
Petro be nochandore nyoro kacha.
Petero vile vile alisumbuka jana
Ni to wasewuotho kodi kwaluwi kwaweyo mag pinyni.
ya kwamba tumeshatembea nawe tukiacha vyote vya ulimwengu.
Dang' wawuoth awuotha maonge osara.
Je, twaweza tembea tu pasipo malipo?
Nyiswa gima wadhi yude.
Tuambie ni yapi ambayo tutapata.
Magi gin moko kuom penjo ma jachand ga Jakristo.
Ni baadhi ya maswali ambayo yanasumbua Mkristo,
Be gin e gik ma samoro miyo telo bedo marachie mogik.
tena vinafanya uongozi unakuwa mbaya zaidi.
Wanyalo biro mondo walem,
Tunaweza kuja ili tuombe,
be wanyalo bedo kod familia magwa.
tena tunaweza kuwa na familia zetu.
To kit telo mwadhi nyiso bedo marach nikech nitiere gima wageto yudo.
Aina ya uongozi ambao tunaonyesha inakuwa mbaya sababu kuna kile ambacho tunatarajia.
So nyithindo ariyo ma nyithi Zebedi
Watoto wawili hao wa Zebedayo wanaenda kwake Yesu Kisha wanamuuliza, "Mwalimu, tuambie, hebu sikia ombi letu.
gidhi ir Yesu to gipenje niya, Japuonj, nyiswae, winje kwayowa. Kibedo ruoth mar ruodhi,
Au ukiwa mfalme wa wafalme, ukiwa president, rais, ukiwa rais wa ulimwengu huu, taifa hili,
kibedo president mar pinyni, to yie mondo ministry moro machwe,
akubali uchague nyadhifa fulani iliyo nono, auweke mwenzetu mmoja,
iket nyawadwa achiel, kik ikete ministry moro amora,
au usimweke kwenye nyadhifa hivi hivi, umweke karibu nawe.
kete machiegni kodi, to nyawadwa bi ket machiegni.
Tena mwenzetu pia umweke karibu nawe."
Kinyalo ng'iyo kit Johana kod Jakobo,
Au ukitizama tabia ya Yohana na Yakobo,
to ne gin gi herruok kende,
walikuwa na ubinafsi au binafsi, walijipenda wao wenyewe.
selfishness, ne giherore kendgi. Ji mang'eny masomo Biblos samoro nyalo chayo Johana gi Jakobo kende.
Wengi wanaosoma Biblia wanaweza wadharau Yohana na Yakobo,
Tagombo mondo mi a extend achaya ni nyaka ne nyithindo mamoko.
lakini nataka niweke hii udharau hadi kwa watoto wengine, sababu ukitizama Biblia pale, andiko la Mungu lasema
Nikech king'iyo Biblos kanyo, to ndiko mar Nyasaye wacho niya, ni e seche mane Johana gi Jakobo osetieko wacho kwayo margi ni Yesu,
wakati Yohana na Yakobo walipomaliza kuwasilisha maombi yao kwake Yesu,
to Yesu nowuoyo kodgi e wes 42.
Yesu akaongea nao katika aya ndogo 42.
Ne ok owuoyo gi Jakobo gi Johana kende,
Hakuongea na Yakobo na Yohana peke yao,
to nochoko nyaka Judas ja-Iskariot,
lakini aliwakusanya hadi Yudasi yule Iskarioti, aliunganisha hata Petero, Bartholomeo vile vile alikuwemo.
bende nochoko nyaka Petro, Bartholomeo bende ne nie. Jopuonjregi Yesu konogi kama e wes 42,
Wanafunzi hawa Yesu anawaambia katika aya ndogo 42, andiko lasema,
Biblos owacho ni to Yesu noluongogi ire mowachonegi niya, ung'eyo ni ruodhi duto mag piny tiyo jogi gi thuon, kendo jogo man gi loch nigi teko kuom joma tiyo negi. To kuomu to ok en kamano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ochokogi.
Yesu akawakusanya.
An Yesu kaka japuonj, agombo mondo ane Yesu mawuoyo kodgi gi bolruok.
Yesu kama mwalimu, nataka nione Yesu ambaye anaongea nao kwa unyenyekevu.
Onyiso ji mano paro ni wa spiritual.
Anaongea, anaambia wale ambao walikuwa nadhani ya kwamba ni watakatifu.
Onyiso ji mane paro ni jogene maluwe.
Anaambia wale ambao walikuwa wanadhani ni wafuasi wake wa ndani.
To jogi ne nitiere ataro mar dwaro mare.
Kumbe walikuwa kinyume cha matarajio yake.
Paro mar Johana gi Jakobo,
Sababu wazo la Yohana na Yakobo, Yesu akiongea nao
ka Yesu osiemogi, to kisomo chien kucha 38 kibiro,
38 pale nyuma ukisoma ukija, Petro vile vile alikuwa mwenda haraka, alikasirika.
Petro kaka jakasre, iye nowang' to siemo Johana kod Jakobo.
Kisha akaonya Yohana na Yakobo,
Onyisogi ni ayure mbesruok.
anawaambia ya kwamba tokeni kwa kujiendea haraka.
Donge uneno ka gimukwayo Yesu matin ni odwa chwanyo Yesu. Gimukwayo matin ni odwa chwanyo Yesu.
Kile ambacho mliomba kidogo imemkwaza Yesu.
Ochwanyo Yesu nikech odwaro telo mar piny.
Inamkwaza Yesu sababu mnaitaka uongozi wa ulimwengu.
To e wuoyo mar Yesu kanono,
Maongezi ya Yesu nikimfanyia nikimchambua, Yesu hakuongea na Yakobo na Yohana peke yao.
Yesu nokowuoyo gi Jakobo gi Johana kende. Oloso nyaka gi Petro kowacho ni ute uringi.
Aliongea hata na Petero akiwaambia nyinyi nyote.
Ing'e kata telo mar kanisa kata telo mar kuonde ma watiye.
Viongozi wa kanisa, uongozi mahali tunafanya,
Samoro wajatimre ni an ok anati ka wuod Zebedi ma Johana gi Jakobo.
huenda tuwafanya ya kwamba siwezi fanya kama mwana wa Zebedi, Yohana na Yakobo.
Kundi kod kido marach mar herruok kende ne nitiere kuom jopuonjre te.
Tendo na tabia ya kujipenda ilikuwa miongoni mwa wanafunzi wote.
Kendo ne gin gi paro kod geno ni ginibed ji chieng' moro ka Yesu president.
Tena walikuwa na wazo ya kwamba watakuwa watu siku Yesu atakuwa kuongozi.
So kawuono agombo mondo wadog wes 42.
Sasa leo nataka tuchambue andogo 42.
Yesu wacho niya, ni jopinje mamoko
Yesu anasema ya kwamba mataifa mengine wao wanatawaliwa kwa utawala pamoja na nguvu,
gin itiyo gi kod loch gi teko, kendo ruodhigo Tiyo jogegi gi thuon.
Tena watawala wale wanawatumia kwa nguvu.
We wang'i ane pinje mamoko kaka ne tiyo jogegi.
Wacha tuangalie mataifa mengine jinsi ambao walikuwa wanaongoza watu wao.
Kidhi e Old Testament,
Ukienda katika Agano la Kale, napata mlango wa Israeli ambao walichaguliwa na Mungu.
tayudo dhood Israel manoyier kod Nyasaye. To Nyasaye moyierogi ni noyiero jotelo machalo kaka Samuel.
Mungu aliyewachagua aliwachagua viongozi kama Samueli.
Samuel ne nyalo bedo jatelo
Samueli alikuwa anaweza kuwa kiongozi, tena alikuwa rais vile vile, alikuwa kama mnabii.
kendo ne en president at the same time ne en kaka janabi. To ndiko wacho ni we Samuel mokwongo 8 wesni 3
Samueli wa kwanza 8:3 andiko lasema ya kwamba alipozeeka Samueli, Wanaisraeli walikusanyika, kisha wakaenda kwake wakamwambia, Samueli,
ni ka Samuel noseti to jo-Israel nochokore to dhi ire to kone niya, Samuel, wagombo mondo tiwa kaka itiyo pinje mamoko.
twatamani tuongozwe jinsi mataifa mengine wanatawaliwa.
Wagombo mondo wan be ogo ombulu kiyiero jotelo.
Sisi pia twatamani tupige kura wakati viongozi wanachaguliwa.
Mae nomiyo Samuel odhi ir Nyasaye
Ndiposa Samueli akaenda kwa Mungu, akapiga gumzo na Mungu, akaambia Mungu kwamba
to ogo mbaka gi Nyasaye to kono Nyasaye niya, niyiera mondo abed jatelo mar Israel.
umenichagua ili niwe kiongozi wa Israeli.
To gikwaya ni kiyie to kik jonabi telnegi.
Wameniambia ya kwamba ukikubali wasiongozwe na wanabii.
Bende gikwaya ni ok gidwar mondo abed jatelo.
Tena wamenisihi ya kwamba wanitaki niwe kiongozi.
Kuom ng'wono mari Nyasaye,
Kwa neema yako Mwenyezi Mungu,
yiernegi jotelo, yienegi mondo giyier jotelo.
waruhusu ili wachague viongozi.
To ka Samuel okono Nyasaye wachni,
Samueli alipoambia Mungu neno hili, andiko la Mungu lasema
to ndiko mar Nyasaye wacho niya, ni Jehova Nyasaye nokecho gi Israel.
Mungu alikasirika na Israeli, kisha akaambia Israeli kwamba kutaka mwahitaji,
To nokono jo-Israel niya, dwaro to dwaro, kuparo ni jok muyierogo dhi konyou,
mkidhani wale mtakao wachagua watawasaidia.
mago mana pachgi,
Ya hayo tu ni fikra zao.
to jogo biro tiyo gi tok teko.
Watu hao watawatawala kwa kichwa ngumu, watachukua ushuru kutoka kwenu, sababu watatumia sauti yao ya kibinadamu.
Jogo nokaw osuru kuomu nikech giniti gi duondgi mar dhano. Mae momiyo kawuono king'iyo contemporary world,
Ndiposa leo ukitizama ulimwengu wa kisasa,
to ji ohero gimiluongo ni democracy.
watu wanapenda uhuru.
To democracy en tiyo kode e yor mar duond jopiny.
Kwa uhuru ni kutumia au kufanya au kutawala kutumia sauti ya watu.
To nagombo mondo awach ni wach mar democracy
Ningependa niseme neno la uhuru haijaanzika leo.
ok ochakore kawuono. Jok madhomo kawuono nyalo paro ni democracy en Kiingereza.
Wenye wanaongea lugha ya Kiingereza wamejua ya neno hili ni neno la Kiingereza.
Agombo nawach ni democracy en dho jo-Yunani.
Wacha niseme demokrasia ni lugha ya Wayunani.
To demokrasia
Demokrasia
nigi weche ariyo moa e dho jo-Yunani.
lina mambo mawili kutoka katika lugha ya Wayunani.
Wach namba achiel en demo.
Neno la kwanza ni demo.
Demo gi dho jo-Yunani tiende ni ji.
Demo kwa lugha ya Yunani inamaanisha kwamba ni taifa au watu.
Kaeto krasia en duol.
Alafu krasia ni sauti.
Amen. Krasia en duol to demo en ji.
Krasia ni sauti, lakini demo ni watu au taifa.
Jo-Israel kwayo Nyasaye niya,
Wana Israeli wanaomba Mungu kwamba
yie mondo duondwa emoti
akubali sauti yetu ndiyo itumike tunapoweka viongozi mamlakani.
ka waketo jotelo e loch. Yie mondo wago ombulu
Akubali tupige kura jinsi mataifa mengine,
kaka dhoudi mamoko mondo wabed gi e bwo telo mar duondwa.
ili tuwe chini ya uongozi ya sauti yetu.
Ne ok ging'eyo ni duondgi
Hawakujua ya kwamba sauti yao
ma gikete kombe samoro ne dhi rochogi kod osuru mathoth.
ambao wanaweka vitini na wenda kuwaweka na ushuru kubwa, hawakujua ya kwamba sauti yao
Bende ok ging'eyo ni duondgi ne dhi bedo gi pek kuomgi ka nyosogi nikech pek maggi.
inaenda kuwa na uzito kwao ikiwakandamiza.
We awach niya, mano emomiyo ka wa embrace democracy,
Wacha niseme, ndiposa tukikuchukua udemokrasia,
wachalo joma oweyo duond Nyasaye ma en theocracy.
tumekaa kana Kwamba tumesahau au tumewacha sauti ya Mungu.
Theocracy tiende ni voice of God.
Theokrasia ni sauti ya Mungu.
Theo en Nyasaye kata krasia voice.
Theo ni Mungu, alafu krasia ni sauti.
So nyaka sama Yesu be wuotho gi jopuonjre,
Wakati Yesu anatembea na wanafunzi wake,
nogombo ni jopuonjre ohol gima ne timo mokwongo.
alikuwa anatamani wanafunzi waige kile kilichokuwa kinafanywa kwanza,
Mondo duonde mar muolo kod ng'uono emoti kanisa mare.
ili sauti yake ya upole ndiyo itawale kanisa lake.
Actually, nyaka kawuono Yesu gombo ni duonde ma mondo oti.
Hadi leo Yesu anatamani sauti yake ndiyo isikike,
To jotelo mang'eny tiyo gi duond ji kod duondgi.
lakini viongozi wengi wanatumia sauti ya watu pamoja na sauti zao.
Ma omiyo telo mang'eny nigi tora kod songa.
Imefanya uongozi nyingi ina dosari.
So Yesu kwerogi niya, un mutiyo koda kata muwuotho koda,
Yesu anawaonya, ninyi mnaofanya nami au mnaotembea nami, viongozi wa ulimwengu huu wanatawala watu kwa mabavu, wanatawala watu kwa nguvu.
jotelo mag pinyni tiyo ji gagoko, tiyo ji gi teko. Un moluongu kod nyinga,
Ninyi mlioitwa kwa jina langu, sio hivyo kwenu.
ok en kamano. Haleluya.
Haleluya.
Jadima wacho ni ok en kamano.
Wangapi wanasema kwamba sio hivyo?
Herruok en ma jotelo mag pinyni nigodo
Ubinafsi ambao viongozi wa ulimwengu wanao
ok en dwaro mar Nyasaye mondo oti godo nyithindo.
sio matakwa ya Mungu ili afanye na tawale nao watu wake.
Chamo asoya mar jotelo mag piny
Kula kiapo kwa viongozi wa ulimwengu, kula hongo,
ok en dwaro mar Nyasaye mondo oti godo nyithinde.
sio matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa watoto wake.
Mano emomiyo king'iyo buk maduong' mwasomo jumani,
Ndiposa ukiangalia kitabu kikuu tunaosoma wiki hii,
to buk mar Mariko dwa pogore kod other gospel book.
kitabu cha Mariko inatofautishana na vitabu vingine vya gospel.
Nikech Mathayo,
Kwa sababu Mathayo,
kaeto ichako icheko Johana,
au tena uangalie Yohana, kisha uende kwa Luka,
tidhi kuom Luka, giduto te gigolo gik miluongo ni yalo kuom Yesu.
wote wametoa mahubiri kwake Yesu.
Tiende ng'ato ka yalo kuomi,
Inamaanisha mtu anapohubiri kwako,
to chalo ng'ama ndiko mana testimony.
ni kana kwamba anaandika ushuhuda.
To Luka, Mariko dhi pogore kodgi te.
Mariko anatofautiana nao wote,
Nikech en report gik ma Yesu otimo.
sababu yeye anatoa ripoti kwa vitu alivyotenda Yesu.
Be king'iyo machuok mogik kuom bugego te e mar Mariko.
Au ukiangalia kitabu ambayo iko na ni fupi zaidi kwa vitabu hivyo ni Mariko.
Mariko dimbo miracles of Christ.
Mariko anaeleza yale miujiza ya Kristo.
Odimbo gik monego yudgo teko kuom Kristo.
Anasema wazi vitu ambavyo vyafaa tupate nazo nguvu kwa Kristo.
Gima Yesu temo wacho e Mariko kata Mariko report kuom Yesu
Kile ambacho Mariko anasema kuhusu Yesu
en ni teko mitiyo godo
ni kwamba nguvu ambayo watu hutumia
e hekalu mar Nyasaye kaka Yesu notelo
katika hekalu la Mungu, jinsi alivyoongoza Yesu, haifanyi kwa pumzi au nguvu za binadamu, haifanyi kwa sauti ya binadamu, lakini wanafanya kwa nguvu za Mungu.
ok ti kod much dhano, ok ti kod duond kata teko dhano, titiyo gi teko mar Jehova Nyasaye. Inyalo penjori kaka Jakristo,
Unaweza jiuliza kama Mkristo,
kit telo mane miteloe?
uongozi yapi ambao unaongoza?
Kit telo mane mochung' e dalani?
Ni aina yapi ya uongozi ambayo imesimama kwenye familia yako?
We asome ndiko maler mar Nyasaye.
Wacha nisome kwenye andiko takatifu la Mungu.
Andiko weche moko matin magombo mondo arang.
Nimeandika baadhi ya maneno finyu ambayo ningependa niangazie.
Larruok mar duong'
Kung'ang'ania kwa utukufu
ne oyudore kuom jopuonjre duto,
ilipatikana kwa wanafunzi wote,
to nikech ne ok ging'eyo
lakini ni kwa sababu hawakujua
kit telo kod teko mane Yesu dwaro ni gibed godo.
aina ya uongozi pamoja na nguvu ambayo Yesu alikuwa anatamani kwao.
Bende Yesu kaka Kristo
Vile vile Yesu kama Kristo
ne ok ging'eyo kite mane en godo.
hawakujua ulka au tabia ambayo alikuwa nayo.
Kaka jotelo ne gilame mana gi dhogi,
Kama viongozi walikuwa wanamwabudu kwa midomo,
ka ging'eyo ni en be nobed kaka president kaka mamoko.
wakijua ya kwamba atakuwa kama rais vile kama wengine.
King'iyo Johana Jobatiso,
Ukiangalia Yohana Mbatizaji,
nonegi gi kod ji kata loje mag Rumi
waliuawa na utawala wa Rumi ambao walikuwa wanatumia utawala mbaya.
mane tiyo kod teko marach. King'iyo Sand mosand godo joote,
Au ukiangalia mateso waliopitia watume, waliteswa katika uongozi mbaya
nosandgi e bwo telo marach manitiyo kod tok teko,
ambayo ilikuwa inafanywa kwa mabavu, sio kama Yesu alikuwa anahitaji.
ok kaka Yesu ne dwaro. Mae momiyo Yesu ne oneno kokonogi niya, ni telo mitelo kaka dwaro
Ndiposa Yesu aliona akiwaambia ya kwamba uongozi ambao watu huongoza jinsi ambavyo inahitaji, hahitaji nguvu za binadamu, lakini inahitaji nguvu za Mungu pekee.
ok odwar much dhano moteli, to odwaro teko Nyasaye kende. To bedo japuonjre Kristo
Ilikuwa mwanafunzi wa Kristo
en yie donjo e okang' mar loch mar Kristo.
ni kubali kuingia katika uongozi wa Kristo, lakini ili utawala huu ufanye kazi, upole wa Kristo lazima uwe.
To mondo lojni oti, muolo mar Kristo nyaka bedie. Ndalo moko chon
Enzi fulani ya kale,
ne nitiere ng'ato manondiko jotich.
kulikuwa na mtu aliyekuwa na wafanyikazi.
And actually this was a very rich man.
Huyu mtu alikuwa tajiri sana, na huyu jamaa alikuwa na wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye shamba lake, takriban watu karibia 20.
To this gentleman nondiko jotich mane tiyo ne shamba madhi chiegni dhano 20. To kit telo mane en godo,
Aina ya uongozi ambayo alikuwa nayo,
nonyalo kawo manyiri
alikuwa anaweza chukua wale wa kike pamoja na wa kiume, walikuwa wanaweza fanya kazi.
gi mayawuoyi to ne ginyalo tiyo to tok dwe ka dwe
Baada ya kila mwezi, wakati wa malipo ukifika, kisha anawaambia, mlikuwa mnakula, mlikuwa mnajivaa, jinsi mavazi yenu yakuwa yanasafishwa, mimi ndio nilikuwa nawapa sabuni.
ka sa chudo oromo to okonogi niya, ne uchiemo, nurwakoru, kaka niluoko lep, an ema namiyou sabun. Kaka nuchiemo, namiyou sabun.
Jinsi mlikuwa mnakula, nilikuwa nawapa sabuni.
Koro gimichulou onge nikech an ema maintain your welfare.
Sasa kile ambacho mnalipwa hakuna, sababu mimi ndio nimegharamia kukaa kwenu.
Jogi ne nyalo timo tije
Watu hao walikuwa wanaweza fanya kazi kuanzia jioni hadi asubuhi hadi jioni.
koa okinyi nyaka odhiambo. Ratichgi mar chudo ne onge.
Upataji wa mapato yao, sehemu yao ya malipo haikuwepo.
Anyalo paro ka achiel kuom nyiri mane tiyo ne ndiko sigande,
Mmoja kati ya msichana anapoandika historia yake anasema ya kwamba kiongozi huyu
to wacho ni jatelo ni ne nyalo ketogi giti ka ginindo modeko,
alikuwa anaweza waweka na kazi wako walale huku ukichelewa.
bende gichiewo machon.
Nao wanaamka vile vile wanaamka mapema.
To ka sa chudo ochopo,
Wakati wa malipo ukifika,
ni go kar kwan mar chiemo michamo,
ya kwamba hebu piga hesabu ya nambari ya vyakula ulivyokula, ili hiyo iwe kama mshahara wako.
mondo mano obed kaka osachi. To nikech jogi ne chalo kaka slaves kata wasumbini,
Sababu hao walikuwa kama watumwa,
ne ok oyienegi mondo giwuog oko mar gate.
hawakuruhusiwa kutoka nje ya lango.
Telo marach ma pinyni tiyo godo jowetegi
Uongozi mbaya ambao ulimwengu unatawala nao wenzao ilishika familia hii,
nomako this family. And ma nomiyo loch nyieni
ilifanya utawala huyu kijana uliisha kwa haraka,
norumo mapiyo niwira dhano wadgi nokone ka gimoro.
sababu hakuwa anaona binadamu mwenzake kama kitu.
Ok bor kodwa nyithind Nyasaye.
Sio mbali nasi wana wa Mungu.
Penjri ane ni jok midak godo e alwora.
Jiulize wale ambao unaishi nao majirani.
Penjri ane ni to family.